Hivi ushawahi kujiuliza kuna familia ngapi wanakosa chakula wakati wewe unakula mpaka unasaza na muda mwingine unakimwaga? Pia ushawahi kujiuliza baraka ulizonazo ambazo unaona ni ndogo? Wapo watu wangapi ambao kila kukicha wanamlilia Mwenyezi Mungu awabariki na hata hicho kidogo? Kutana na familia Bi Fatuma Mwita Shauri, mama wa watoto 11 anayepitia changamoto mbalimbali katika maisha ya kila siku, huku kilio chake kikubwa kikiwa ni chakula kwa ajili ya watoto wake.
Alipokuwa ilikuwa kipindi cha afadhali, maanake alikuwa mwenye yupo anahangaika. Tena mwisho ikabidi tena mimi nipo na ile hali tena ngumu, ikabidi niende nikaone, niende majumbani nikafanye kazi, yani niwasaidie na watoto. Kwa bahati nikaenda kufanya kazi za majumbani mpaka mama kafariki. Aliumwa tu hafla, tukampeleka hospitali tena akafariki. Tena ndio kwa bahati mimi nimekaa Kizuka, nimetoka na nimekaa nahangaika hivyo hivyo na watoto. Tena ile kazi kanaendelea nilipotoka Kizuka. Na nikaenda tena kwa bahati tena wenyewe kule akaniambia kwa sasa hivi usije pumzika. Kwa nikapumzika tena kwa bahati nikaona maisha yenyewe kuhangaika, katokea mtu kaniokota kanioa. Yaani wapate na wale watoto kustirika angalau ile tonge ni kila wao nao ndo watapata kula. Kwa hivyo mimi sasa nimeolewa. Sasa hapa ndo wanabaki hao watoto. Sasa ikija tu kama hivi sana nakuwa nakuja itwa tena ndo wanakuja kuwasikiliza wanavyosema. Maisha ndio hivyo hivyo, unajua watoto ndio nao mwenyewe. Ndio hivyo tonge nikipika nao wanakula na atilia. Sasa wakubwa tena ndo wanajitegemea wenyewe. Changamoto ndio hivyo hivyo, kula yenyewe ndio hivyo hivyo, tabu. Ukija skuli mashaka, hawana fomo na iliki mwendo na hangaika hivyo hivyo.
Lakini wanasoma.
Wanasoma.
Na kwa huyu baba mkwe hawapokeaje watoto?
Ampe kakubali mwenyewe anachopata anawapa, hakuwatenga. Najua watu wanaye watoto alafu yale yatima. Unaambiwa ya kulea mtoto yatima anapata fungu kubwa kwa Mungu. Hakuwatenga. Anaona wote sasa kama wengine tu. Kama pesa angalau nasaidia watoto skuli, kama fomu, chakula. Ndio sana inakuwa ngumu sasa chakula kwa upande wao. Inakuwa sana ngumu chakula. Mazingira ndio usiseme. Maana hayo maji ikinyesha sasa ile mvua kweli kweli hapa hukai. Maana yale maji ya kule yote yanakuja hivi. Chini tena watoto hawatulali, tena tubakia tujikunje mpaka mvua ipite tena. Huko jikoni hakupikiki maji.
Baada ya kumsikia Bi Fatuma, kutana na mtumwa Hassan Juma, mtoto wa Fatuma, ambaye naye anaelezea hali halisi walionayo nyumbani hapo, huku akiwaomba Wazanzibari na Watanzania wote kiujumla kuweza kuwasaidia chakula, makazi, kwani hapo wanapokaa hali si shwari, pamoja na kazi ya kufanya ili aweze kuwalea wadogo zake.
Hali fupi ya historia ya maisha yetu ni ngumu kidogo sana, kwa sababu kama unavyotuona hali ya maisha kwetu sie sio nzuri kihivyo, maana tumezaliwa 11 na baada ya hapo baba yetu alifariki akatuacha sie tu na mama, lakini kwa bahati nzuri mama yetu amepata riziki, ameolewa, kwa tumebakia sie tu na hao ndugu zetu. Kwa kutokana na hali kwa sasa hivi ya maisha ni ngumu sana, kuhusu kula, malazi ndo kama hivyo unavyoona. Kwa kweli hapa tunajishughulisha, maana huwa tunafanya kazi za humu kwa Wahindi. Tunafanya kazi kwa Wahindi, lakini unajua saa nyingine tena Wahindi nao wakiona hali siku moja hujaenda unaumwa, mara unaambiwa basi tushatafuta mtu. Kwa baada hapo wakuacha huko, tukawa tunajishughulisha na sehemu moja hapa inaitwa hapa Magufuli, kuna mdada mmoja anauza chakula. Kwa hiyo tunaenda kila siku anatupa angalau shilingi 5,000 kujisaidia na watoto wa kupata kula. Mpaka saa hizi hamna chakula cha aina yoyote na hatuna msaada wote wa mtu wa kuletea chakula. Kwa siku tunajaliwa kupata, tunapika tunakula. Hamna, siku zinaenda tunaangalia hatima Mungu kesho itapojaliwa. Lakini kwa hali ya maisha kwa kweli kwa upande wetu ni ngumu ngumu ngumu.
Kama kuna mtu atajitokeza kwa ajili ya kusaidia, kitu cha mwanzo tunachohitaji kutupatia msaada kwanza wa chakula. Chakula, au mengine tena kama kutakuwa kuna sehemu ya kukaa sawa, lakini kwanza chakula, kwa sababu ni chakula ndo muhimu hasa.
Kwa nini sehemu ya kukaa?
Sehemu ya kukaa kwanza hapa tulipo tunaishi tu kwa sababu ni nyumba ya familia tu hii.
Ni nyumba ambayo marehemu baba yenu aliacha.
Ya familia tu, mwenyewe alikabidhiwa tu kwa kukaa kipindi hicho, lakini tena ndo baada ya kufariki mizozo huko wanasikia nyumba. Kwa ndo tupo tu tunajistiri tu hapa tumekaa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, familia hii inahitaji msaada wako ili nao wapate kutabasamu kama wewe. Kwa maoni na ushauri, tuandikie chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.